Karibu tena mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu ya Perfect Treatment TV. Leo hii tumekujia dawa ya inayotibu tatizo la kukojoa kitandani. Tatizo hili la kukojoa kitandani si watoto peke yao, hata pia limekuwa likiwakumba sana hivi karibuni watu wazima. Tatizo hili la kukojoa kitandani pia hivi karibuni na limekuwa likiwakumba watu wazima pia. Sasa leo tunajifunza dawa ya kutibu au kuondoa kabisa tatizo hilo. Yafuatayo ni mahitaji ya kutibu tatizo hilo. Kitu cha kwanza, unapaswa kuwa na maziwa, kuwa na glasi moja ya maziwa freshi. Haya hapa ni maziwa. Kitu cha pili, unapaswa kuwa na mzizi wa mti wa mstafeli. Huu ni mzizi wa mti wa mstafeli. Na kitu cha tatu, unapaswa kuwa na asali mbichi. Hii ni asali japo ni kidogo, ila unapaswa kuwa na asali mbichi. Na sasa tunajifunza namna ya kutengeneza dawa yetu na wa mchanganyiko huu wa vitu vitatu. Kama nilivyozungumza awali, dawa yetu inaundwa na mchanganyiko wa vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni glasi moja ya maziwa freshi. Kitu cha pili ni mzizi wa mti wa mstafeli, na kitu cha tatu ni asali mbichi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye, unasaga mzizi wa mstafeli unakuwa kama unga. Mzizi wa mstafeli unakuwa unga kabisa. Naam, ukishapata unga wa mzizi wa mstafeli, unachukua vijiko viwili vya unga wa mzizi wa mstafeli, kisha unachanganya na lita moja ya maziwa freshi pamoja na vijiko 7 vya asali mbichi. Ukishapata mchanganyiko huo, utauchanganya vizuri na kukoroga vizuri, kisha unauchemsha mchanganyiko huo. Ukishachemsha vizuri mchanganyiko wetu na ukapoa, inatakiwa mgonjwa wa tatizo hilo la kukojoa kitandani anywe kila siku mchanganyiko wa vitu hivi ambavyo ni glasi moja ya maziwa pamoja na unga wa mzizi wa mstafeli na vijiko 7 vya hii asali mbichi ambavyo ni mchanganyiko wake iliyochemshwa. Anywe kila siku mchanganyiko huu kwa muda wa siku 7, na ndani ya hizo siku 7 atakuwa tayari amekwisha pona tatizo lake. Na tukumbuke kuwa mgonjwa wa tatizo hili la kukojoa anapaswa kunywa mara moja kwa siku kabla ya kulala. Yani akishamaliza mambo yake yote ndio sasa anataka kwenda kulala, anapaswa kunywa mchanganyiko huu mara moja kabla ya kulala, na kesho yake hivyo hivyo kwa muda wa siku 7. Insha Allah atakuwa amekwisha pona. Ndani ya siku 7 atakuwa ameshapona tatizo hilo. Dawa hii ni mujarabu sana na imesaidia watu wengi. Naam, dawa yetu hii ni nzuri sana kabisa na itamsaidia ndani ya hizo siku 7 na atapona kabisa. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia katika televisheni yetu hii ya Perfect Treatment TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.